Mimi nimetumwa nije nikuangamize, nataka nikutoe roho.
We boya kweli yani. Unitoe roho yangu nimekukosea nini mimi wewe? Au nadhani kwa kuja kwako na vitambaa vyekundu mimi nitakuogopa? Oya hey, mimi simuogopagi mtu kirahisi namna hiyo. Nipishe njia nipite.
Sipishi mpaka nihakikishe nimekutoa roho yako.
Upishe si ndio? Wewe nani kwanza? Na unapata wapi ujasiri wa kuzuia njia? Njia ya baba yako hii. Mzee, nipishe njia nipite.
Sipishi.
Pisha njia.
Kaka Loni, una tatizo gani? Mbona umekurupuka hivyo usingizini?
Kuna ndoto mbaya nimeiota. Alafu hata nilowaota siwajui ni kina nani.
Kaka Loni, unajua nini? Hizo ndoto za mchana mchana sio za kuziamini kabisa. Ukiangalia sasa jua kali, hiyo ni ndoto ya kawaida sana.
Hapana. Wanakuambia kila ndoto ina maana yake. Hata hii itakuwa na maana yake. Ngoja kwanza nichukue maji, nishushe pressure.
Hii ni vita. Tena vita ni ya ukoo. Na ukoo wenyewe ni vita ya wachawi kwa wachawi. Sitoweza kukubali mkuu aweze kunifanyia vitu kama vile. Mimi kama kipanya sitoruhusu. Lazima nipambane nayo ili nihakikishe nimpate ule mtoto kwa gharama yoyote. Akisubutu kumpata yeye ataniendesha na anaweza hata kuniua. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Ili niweze kumpata ule mtoto lazima nitumie nguvu zangu zote nihakikishe nimpate ule mtoto ili na mimi niweze kuwa mtawala. Hii ni mula, ni vita imeanza. Sasa mimi nahitaji niimalize kwake.
Kawambwa mpenzi wangu, mi kama nilivyokuambia, najisikia vibaya sana.
Jamani, kipenzi changu Laika, kama unajisikia vibaya basi ngoja nikakuchukulie dawa.
Hapana, mi ugonjwa wangu sio wa kunipeleka hospitali. Mi ugonjwa wangu ni wa kimazingara.
Hapo mbona bado sijakuelewa? Yaani unamaanisha nini? Au ugonjwa wako unapona kwa dawa gani?
Dawa pekee ambayo inaweza kunisaidia mimi ni yule mtoto ambaye yupo kwa kaka yako.
Yaani unamaanisha Mary?
Ndiyo.
Asa Laika, Mary mbona bado mdogo sana? Atakusaidia nini Mary? Na mwenye hajui chochote wewe.
We hauwezi ukajua, maana kuna siri nzito sana ambayo imejificha. Hivyo ukiniletea ule mtoto ataweza kunitibu ugonjwa wangu, maana ugonjwa wangu kwa sasa umelala, ila ukiamka naweza nikapoteza na maisha kabisa. Hivyo kama unanipenda mimi mpenzi wako, fanya kama nilivyokuambia ili unisaidie.
Unajua Laika, nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba sitaki kukusaidia, lakini nafikiria kitu kimoja. Kakaangu Loni huwaga ni mtu mmoja yupo makini sana na Mary. Sasa nikija kukupa wewe huyo Mary ukae naye wewe mpaka upone, atanichukuliaje mimi?
Kawambwa, unanipenda au haunipendi?
Mimi nakupenda sana Laika.
Basi kama unanipenda fanya kama nilivyokuambia ili uweze kuokoa uhai wangu, maana nipo kwenye hatari kuanzia sasa hivi.
Ron, nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tumekutana nikakwambia swala kuhusu mtoto. Nadhani muda mwenyewe ndio umefika.
Nipo hapa kwa ajili ya kukuambia kitu kimoja tu. Muda wa kukaa na huyo mtoto nadhani umeisha. Huyo mtoto kwa sasa namuhitaji.
Unajua watu wengine mnatembea kama mmechanganyikiwa. Wewe kama nani ambaye unaniambia kwamba muda wa kuishi na ule mtoto umeisha? Kwani wewe ni nani kwake?
Ron, nadhani huu muda sio wa maswali. Yule mtoto nimemleta kwenye maisha yako kwa ajili ya kumsaidia. Sasa sidhani kama na kidhibitisho na uhakika juu ya hao wazazi tofauti na mimi. Sina muda wa kupoteza. Naomba huyo mtoto muandae. Kisha ifikapo kesho utakuja nimchukue.
Nisikilize nikwambie kitu. Wewe huhusiani na yule mtoto kwa chochote kile. Na kama baba wa yule mtoto kwa sasa ni mimi. Maana mimi ndo niliyemuokota na mpaka sasa hivi mimi ndo naishi naye. Kula yake, kuishi kwake kote najua mimi. Wewe huwezi kunipangia hata siku moja. Na ukitaka kuniona mimi mbaya, kanyaga nyumbani kwangu uone nini nitakachokufanya. Mwenda wazimu uliyekosa pa kufia wewe.
Nadhani wewe mziki wangu ufahamu.
Odi. Odi.
Karibu.
Samahani sana kwa kusumbua. Nimepata taarifa zako kuhusu utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo nimevutiwa nao. Kwa hiyo hata mimi hapa leo nimekuja kukupa kazi. Kwa hiyo nakuomba sana uipokee kazi yangu ambayo mimi nitayokupatia.
Nashukuru sana kwa ujio wako, maana naona ni ujio wa neema. Na kwa hizi siku chache nilikuwa nipo tu ndani, sina kazi za kufanya. Mimi siwezi kukataa kazi yako, ila ninahitaji kujua ni kazi gani, kama ni kulima, maana ndo kazi zangu nazojishughulisha sana hapa kijijini.
Kazi ambayo mimi nataka nikupatie sio ya kulima na wala si ya kufekafeka. Ni kazi ambayo ya kumteka mtoto.
Mtoto?
Ndiyo.
Kwa nini?
Ukifanya hivyo utajua maana yangu mimi ni nini. Kwa hiyo nakuomba sana unifanyie hiyo kazi yangu. Nitakupa kiasi cha pesa chochote ambacho unachokihitaji.
Unajua hiyo kazi ya kuteka mtoto ni kazi ngumu sana, ila kwa kuwa nina shida na pesa nitafanya kazi yako, lakini ninahitaji kujua huyo mtoto anapatikana wapi na ni sehemu gani ambayo unatakiwa kwenda kufanya hiyo kazi.
Huyo mtoto anakaa mtaa wa pili kutoka hapa. Huyo mtoto anamilikiwa na Loni.
Loni?
Ndiyo.
Unamaanisha huyu kakake Kawambo?
Yeah. Ndio huyo huyo.
Sawa, nitafanya hiyo kazi, ila hakikisha pesa yangu iwe ni pesa ndefu, kwa sababu hii kazi kama unavyojua ni kosa kisheria, maana ninaenda kuteka kiumbe. Kwenye pesa sitaki ubabaifu, na ukiniletea ubabaifu tutagombana.
Cha msingi wewe uende pale kunichukua yule mtoto na kuniletea.
Basi kama ndo hivyo tuseme imeisha, kwa kuwa nina shida na pesa tu, na hakikisha pesa ulioniahidi iwe ni hiyo hiyo ulioniahidi, isipungue, kwa sababu kazi yako ni ngumu sana. Basi tuseme tu hilo limeisha.
Basi sawa, mimi nakutegemea wewe.
Usijali.
Ndugu yangu Kawambo, jana katika harakati zangu hapa na pale nilipita shambani bwana. Ile nafika shambani hivi naangalia hivi nikamwona mtu anainama. Nikasogea sogea hadi pale. Nikamuuliza, "Wewe ni nani?" Akageuka, akaniambiaje? "Wewe dogo, nakupaka mafuta, si mafuta mwenyewe kwa nasema mafuta mafuta." Nikamwambia, "Unafanya nini shambani kwetu?"
Unaona nikashika miogo. Mara kidogo akayeyuka. Yayu.
Gebo. Gebo mdogo wangu. Kwa hiyo umeona kabisa mimi mtu kuniongopea. Umezunguka kote kwa hapa nimtafute Kawambwa nimpige uongo wangu. Hivi ataki kuamini wewe nani mdogo wangu? Uende shambani kwenu umkute mchawi anachimba miogo. Mchana anachimba miogo tena mchana. Ah, ndugu yangu tuheshimiane basi hata kidogo. Heshimu basi hata hizi ndevu nilizokuwa nazo.
Yaani wewe bro, wewe uniamini.
Unaniongopea mdogo wangu, siwezi kuelewa hata kidogo. Na ile kijiji kizima wanakujua ni muongo sana yule.
Kwanza wewe umetoka wapi?
Ah, mimi nimetoka bwana kwa mpenzi wangu Laika anaumwa sana, kwa nimetoka kumwangalia ndo naelekea nyumbani hapa.
Wewe endelea kuzurura zurura tu akukute na wewe ndio utaamini. Kwa maana mimi nikiongea tu uniamini, unacheka cheka tu.
Umetoka kunitisha shambani unatisha na kuzurura. Sawa, mimi nisizurure. Wewe umetoka wapi sasa hizi? Umetoka nyumbani? Si unazurura sasa hizi? Hebu acha ujinga basi na wewe.
Huyu mbishi huyu.
Laika, nikwambie mara ngapi kwamba nakuhitaji tushirikiane na mimi katika kazi zangu, ila naona haunipatii jibu lolote. Sasa Laika, unataka mimi nikwambiaje ili uweze kuniamini? Endapo ukikubali kushirikiana na mimi, mambo yako yatakuwa mepesi, ila kwa sasa naona unapitia wakati mgumu sana, na kuomba tushirikiane kwa pamoja.
Hivi wewe usichokielewa ni kitu gani? Si nimeshakwambia sitaki kufanya kazi na wewe. Kinachokufanya unanifatafata ni nini? Sihitaji kufanya kazi na wewe. Naomba uniache na maisha yangu. Nenda kaangalie mtu mwingine wa kufanya kazi yako.
Laika, mimi sio kwamba kuja kwako na kufosi au na kulazimisha. Ili jambo ni la kweli. Najua unapitia wakati mgumu, ila mimi nataka nikufungulie njia yako ikae sawa. Mimi ndo Zimwitu na uwezo wa kukusaidia na wewe pia ukanisaidia. Mimi nimeona wewe ndo mtu muhimu, unaweza kunisaidia. Sasa Laika, ukiwa mbishi kitakulamba,
Yaani mijitu mingine bwana. Sauti ndogo, mwili mkubwa. Chefu.
ila huyu binti itakuwa na matatizo. Angekuwa mtu mwingine fursa hii asingekubali mpite. Sijui anakuwaje.
Maana ugonjwa wangu kwa sasa umelala, ila ukiamka naweza nikapoteza na maisha kabisa. Hivyo kama unanipenda mimi mpenzi wako, fanya kama nilivyokuambia ili unisaidie.
Kuna vingi sana sijakwambia, na hivyo vingi ambavyo sijakwambia vinahusiana na huyu mtoto. Labda leo nikwambie tu, huyu mtoto historia yake ni ndefu sana. Nadhani nilikwambia kwamba nilimuokota, lakini cha ajabu kuna watu wengi sana wanamtafuta huyu mtoto. Kinachoniumiza mimi na kunishangaza, hao watu wote hawamtafuti kwa nia njema. Hivyo basi, naomba napokuachaga na huyu mtoto asije akatokea mtu yoyote yoyote, narudia tena mara ya tatu, yoyote akamhitaji huyu mtoto na wewe ukampatia. Kama utafanya hivyo, jua kabisa utakuwa umenifanyia kosa ambalo sitaweza kukusamehe katika maisha yako yote.
Kaka Loni, mimi ni mtu mzima sana naelewa. Na jambo ambalo umezungumza nimeelewa sana. Kaka Loni, nakuahidi kitu kimoja. Nitakuwa makini sana na Mary. Yaani nahakikisha sitompatia mtu yoyote.
Nashukuru kwa kuwa umenielewa, maana mimi pia napenda kuishi na mtu mwelewa.
Ngoja nitengeneze uongo ili kukamilisha furaha yangu. Siwezi kuvumilia kabisa nimuone kipenzi changu Laika anateseka.